Kongo ilibarikiwa sana vipaji vingi vya muziki miaka ya nyuma. Kulikuwepo wanamuziki waliotikisa Afrika na dunia ambao kwa sasa hawapo tena duniani. Na leo Best TV tunaiangaza historia ya General Defao, kuzaliwa kwake, kuwa mwanamuziki na kifo chake kilichoweza kutokea ghafla akiwa huko ughaibuni. Hivyo tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho wa makala hii, na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii ya Best TV, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe unapata makala mbalimbali ambazo huwekwa hapa Best TV kila siku. Langu jina ni Mbwile Musa. Sasa tuanze. General Defao, jina lake kamili anaitwa Lulendo Matumona. Alizaliwa mnamo Disemba mwaka wa 1958 sehemu moja itwayo Kinshasa pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Safari yake ya muziki ilianza mnamo mwaka wa 1976 ambapo aliamua kuhamia sehemu moja itwayo Inkisi pale nchini Kongo, ambapo alipokuwa katika sehemu hiyo aliboresha ujuzi wake wa muziki huku akiwatazama Papa Wemba, jina Efengo Evoloko na Nyoka Longo kama role model wake katika kazi ya muziki pale nchini Kongo. Hao ndio walikuwa wakimuinspire zaidi General Defao aupende muziki. Mnamo mwaka wa 1981 kipaji chake General Defao kilimvutia mpiga gitaa mashuhuri wa pale nchini Kongo aitwaye Felix Manuaku. Kutokana na Manuaku kumkubali General Defao, akaamua kumsaini katika bendi yake itwayo Zaiko Wawa iliyokuwa ikipatikana pale Kinshasa. Kwa hivyo Defao alitoka Inksi na kurudi pale Kinshasa ambapo akaanza kufanya kazi katika bendi ya kwake Felix Manuaku. General Defao alihudumu katika bendi hiyo kwa miaka miwili akiimba kwa ustadi na kufanya shows mbalimbali akiwa na bendi hiyo, huku wimbo wake wa kwanza kabisa aliofanya akiwa na bendi hiyo na ulivuma zaidi na ukapata mashabiki wengi uliitwa Salima Nangai. Huo ndio wimbo uliompa umaarufu sana General Defao akiwa katika bendi ya Felix Manuaku. Baada ya kudumu kwa miaka miwili katika bendi ya Felix Manuaku, General Defao alihamia katika bendi ya Choc Stars, ambapo katika bendi hiyo alikutana na wababe wa muziki wa Kongo, mtu kama Bozi Boziana na Lasa Keto. Hao ni watu ambao walikuwa wakimsaidia sana Defao ili kuweza kutimiza ndoto zake za kimuziki, kwa sababu walikuwa wakimuongezea maarifa mapya katika bendi hiyo. Na General Defao yeye mwenyewe anasema ya kwamba miongoni mwa watu ambao walimjenga zaidi ni hao Felix Manuaku pamoja na Bozi Boziana. General Defao katika bendi ya Choc Stars alikuwa mwandishi mzuri kweli kweli, na aliweza kutunga vibao vingi ambavyo vilifanya vizuri chini ya usaidizi wa kina Bozi Boziana. Kufikia mnamo mwaka wa 1990, General Defao alikuwa akijitegemea katika muziki, kwa maana alikuwa ameshatoka katika bendi mbalimbali na kuamua kujisimamia yeye mwenyewe kama solo artist. Lakini ilipofika mnamo mwaka wa 1991 aliona ni muda sahihi wa yeye kuanzisha bendi yake, sababu kama uzoefu anao kapita katika bendi mbalimbali, hivyo akaamua kuanzisha bendi yake itwayo Big Stars. Bendi hiyo hakika ilienda mbali zaidi na iliweza kujipatia umaarufu ndani ya muda mfupi kutokana na vibao ambavyo vilikuwa vikitamba katika bendi hiyo, huku mwimbaji mkuu akiwa ni yeye mwenyewe General Defao. Hiyo ndiyo bendi ambayo ilimfanya General Defao afahamike ulimwenguni kote na kufanya show nchi mbalimbali za barani Afrika, barani Ulaya na barani Amerika. Kote huko alifika kutokana na ubora bendi yake ya Big Stars. Hivyo basi, Defao alikuwa akipendwa sana na mashabiki kutokana na aina ya muziki aliyokuwa akiufanya. Muziki wake ulikuwa ni sokusi iliyochanganyikana na rumba ya Kongo pamoja na Afrobeats. Hakika mtindo huo uliweza kuwavutia watu wengi na wadau wengi wa muziki duniani kote, wakampenda sana General Defao. Defao aliwahi kusema yeye mwenyewe kwa kinywa chake ya kwamba miongoni mwa nyimbo ambazo anazipenda kutoka kwake yeye mwenyewe ni nyimbo hizi: Amoa Scolaire, huo ni wimbo ambao Defao anaupenda zaidi, bila kusahau Famile Kikuta ni wimbo ambao Defao pia anaupenda.
Moski pamoja na Zoki. Hizo ni baadhi ya nyimbo ambazo Defao yeye mwenyewe anazikubali. Yani katika orodha nyimbo zake, nyimbo hizo nne ndio anazikubali zaidi. Mnamo mwaka wa 2000, General Defao aliamua kutoka nchini Kongo na kuhamia nchini Kenya, huku akisema ya kwamba sababu za kisiasa ndio zilimfanya aweze kuhama pale nchini Kongo na kuhamia nchini Kenya. Ikumbukwe tu ya kwamba mnamo mwaka wa 2001 pale nchini Kongo kuliweza kutokea vita, kitu ambacho kilimfanya General Defao aweze kuondoka nchini humo na kwenda nchini Kenya. Alipofika nchini Kenya aliendelea kazi yake ile ile ya muziki na alifanya vizuri kweli kweli, na aliweza kujizolea mashabiki wapya kutoka pale nchini Kenya, na Wakenya walimpenda sana General Defao. Ilipofika mnamo mwaka wa 2019, Defao aliamua kurudi nchini kwao Kongo mara baada ya mambo ya vita vita kuisha, na akarekodi albamu yake nyingine itwayo Beti Poni, miongoni mwa albamu zake bora kweli kweli. Hakika Defao alikuwa pendi masuala ya vurugu, ndio maana aliweza kuondoka nchini kwao na baadaye palipotulia tu akaweza kurejea. Hakika watu wengi walimpokea, hata baadhi ya wasanii wake wa bendi ya Big Stars waliweza kumpokea bosi wao baada ya muda mrefu kukosekana pale nchini Kongo. Sasa twende tuweze kuangaza kifo chake General Defao kiliweza kutokea namna gani. Defao alikuwa amepata hafla ya kuzuru kule Afrika Magharibi katika nchi ya Cameroon. Ilikuwa ni tarehe 27 Disemba mwaka wa 2021. Hivyo basi alipokwenda huko nchini Cameroon alifikia katika hoteli moja ya Douala pale nchini Cameroon, lakini aliweza kufia ndani ya hoteli hiyo ghafla binivu, kwa sababu tangu aingie katika hoteli hakukuwa na purukushani yoyote ile, na ilikuwa ni muda mrefu kweli kweli, mpaka wahudumu wakajiuliza huyu mtu anafanya nini muda wote, hakuna purukushani ya aina yoyote ile. Ndipo wahudumu wakaingia ndani wakamkuta General Defao ameanguka chini na kumkimbiza hospitali. Basi tayari akawa ameshakwisha kuiaga dunia. Inamaanisha ya kwamba Defao aliweza kufa ghafla binvu, huku sababu ambazo zimeandikwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii zikieleza kwamba aliweza kufariki kwa COVID-19, huku Tanzania tunaita corona. Defao aliweza kufariki kwa ugonjwa wa corona. Mara baada ya vyombo vya habari vya pale Cameroon kuweza kuripoti ya kwamba General Defao ameweza kufariki, hakika lilikuwa ni pigo kubwa kwa wapenzi wengi wa muziki pale nchini Kongo na dunia nzima, huku waziri wa sanaa na utamaduni wa pale nchini Kongo akaongea na familia ya kina Defao ili waweze kurejesha mwili wa General Defao pale nchini Kongo, na kwa hakika waliweza kufanikiwa. Mwili wa Defao ukarejeshwa pale nchini Kongo, kisha ukafanyiwa maziko pale Kinshasa. Defao alifariki akiwa na umri wa miaka 62, huku ripoti zikieleza kwamba General Defao hakuoa wala hana mtoto wa aina yote, bali alikuwa na vimahusiano vyake tu. Hakika hiyo ndio historia fupi ya mwamba General Defao. Unaweza ukaandika maoni yako hapo katika sehemu ya comments kuhusiana na makala hii, na ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii ya Best TV, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Langu jina ni Mbwile Musa.